Nimefurahi sana binafsi kufika siku ya leo kuja kufanya uzinduzi wa ligi yetu tukiwa chini ya udhamini wa BetPawa, lakini sio tu mimi peke yangu, pia jamii nzima ya BASKETBALL Tanzania, Dar es Salaam wamefurahi sana. Lakini tunashukuru sana na tunaamini udhamini huu utabadilisha kabisa maisha ya wachezaji wa BASKETBALL na wenyewe watembee kifua mbele kama michezo mingine ambavyo imekuwa ikifanyiwa. Tunashukuru kwa hilo jicho kuwaona BASKETBALL Dar es Salaam kwa wadhamini, na tunaamini tutaendelea kwa mbele kupata manufaa zaidi kutoka kwa wenzetu wa BetPawa. Zaidi ya hapo, udhamini ukiachia mbali tu Bora ameeleza hapa na mkurugenzi kwamba unawagusa wachezaji, lakini haikuachwa chama cha BASKETBALL Dar es Salaam ambao ndio wanasimamia mchezo kwa mkoa wa Dar es Salaam, na wenyewe pia wamedhaminiwa kiasi cha fedha ambazo kitaenda kusimamia shughuli zote za mchezo muda wote wa ligi ambao utakuwa unachezwa.
Ni heshima kwangu kusimama mbele yenu na nawapongeza sana kampuni ya Choplife Limited au BetPawa kama inavyojulikana kwa ubunifu wao ambao ndio umetukutanisha hapa. Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ndio wasimamizi na wadhibiti wa michezo ya kubahatisha iliyo rasmi ambayo ndio yenye vibali au leseni, tunaweza kusema hivyo. BetPawa ni mojawapo ya waendeshaji wa michezo ya kubahatisha wenye leseni hai na wamekuwa mfano wa kuigwa. Kama tulivyosikia, sponsorship yao imefikia shilingi milioni 600, karibu milioni 640, na sekta hii ya michezo ya kubahatisha ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, na takwimu za hivi karibuni zinatuonyesha kuwa huchangia wastani wa shilingi milioni 600 kila siku kwenye mfuko mkuu wa serikali, na haya ni yale mapato ambayo ni ya moja kwa moja, ambayo ni kodi, ada na tozo mbalimbali.
Leo itakuwa imeshinda kwenye mechi atapokea kiasi cha shilingi 87,000 immediately after the game ends. Nadhani mmeona video. Mkiangalia video mtaona kuna wachezaji wanaonesha simu zao wanafurahi. Lengo ni nini? Wachezaji wanapomaliza mechi tu, immediately line up tunakuwa nayo in advance, inatumwa. Watu wakishinda mechi ni kupress button tu na hela zinaingia direct kwa wachezaji kwenye simu zao za mkononi. Lengo ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wadau wakubwa ambao wanahusika kwenye michezo ambao ni wachezaji wamekuwa wakisahaulika sana. Utaona udhamini mkubwa unafanywa, unaenda kwenye league, unaenda kwenye vilabu, lakini mchezaji ni mtu muhimu sana ambaye amesahaulika. Kwa kwetu sisi kama BetPawa tunahakikisha kwamba wachezaji ambao ndio kiini kikubwa sana cha kufanya michezo inaendelea, tunawapa motivation, lakini pia waweze kuona kwamba na wenyewe wana umuhimu katika swala zima la maendeleo ya michezo nchini.